Pesa kwa kushirikiana na wenzetu wa NPK tumekuja na mfumo wa kuwawezesha wateja wetu wa Tigo Pesa kuweza kulipa ada za maegesho ya magari yao hapa Mlimani City kwa kutumia Tigo Pesa. Kama mnavyojua, Mlimani City ni shopping mall ambayo inatembelewa na watu wengi sana, na kama tunavyojua, moja ya jambo kubwa ambalo lilikuwa linatokea sana ni kwa watu ambao walikuwa wanatembelea hapa Mlimani City kupanga foleni wakati wanafanya malipo ya ada za maegesho ya magari yao. Tigo Pesa sisi ni kampuni ambayo tunapenda kuja na huduma mbalimbali za kidijitali, na moja ya huduma hiyo ni haya malipo ya kidijitali. Kwa hiyo kwa hivi sasa kwa ushirikiano wetu huu sisi na wenzetu wa NPK ni hatua muhimu sana kwa Tigo Pesa katika dhima yetu ya kuendeleza huduma za kidijitali, hasa malipo ya kidijitali ambayo yatakuwa yanafanyika hapa Mlimani City. Kwa hivyo system inafanya vipi kazi? Kwa hiyo sasa hivi huna haja tena ya kwenda kupanga foleni. Ukiingia Mlimani City pale getini utapata tiketi yako kama hii hapa. Ukishapata tiketi yako kama hii utakaa nayo. Wakati unataka kuondoka utatumia simu janja yako kuscan QR code hii, na ukiscan QR code hii system itakupa taarifa ya muda gani ambao ulitumia katika eneo hili la Mlimani City, na vile vile ni kiasi gani ambacho unapaswa kulipa kama ada ya maegesho ya gari yako. Kwa hivyo ukiskani hii kwa kutumia simu janja yako utapata link ambayo itakupa hizo taarifa, na katika malipo utachagua Tigo Pesa. Kutakuwa na alama ya Tigo Pesa pale, utachagua Tigo Pesa. Hatua inayofuata ni kwamba utaingiza nambari yako ya simu ya Tigo. Ukiingiza nambari yako ya simu ya Tigo, system itapush SMS kwenye simu yako kwa ajili ya kuingiza password yako ya Tigo Pesa. Ukiingiza password yako ya Tigo Pesa, malipo yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo sasa hivi ukiingia Mlimani City wakati wa kuondoka, huna haja tena ya kupanga foleni kwa ajili ya malipo. Utatumia simu yako kuskani hii hapa QR code kama nilivyosema, na utakamilisha malipo yako kwa Tigo Pesa kwa kuingiza nambari ya simu ya Tigo Pesa, na baadaye utapata SMS ambayo itakutaka uingize nambari ya siri yako ya Tigo Pesa na hivyo kukamilisha malipo yako. Kwa hiyo ukishakamilisha malipo yako utapata SMS ya kuthibitisha kwamba malipo yako yamekamilika. Kwa hivyo utaondoka nje, utaondoka katika jengo la Mlimani City kwa kutumia kadi yako hii hii, utaiingiza na utaruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo kwa hivi sasa Tigo Pesa kama nilivyosema, kwa kushirikiana na wenzetu wa NPK tumerahisisha maisha ya watu ambao watakuwa wanatembelea hapa Mlimani City, hasa katika kulipa maegesho, katika kulipa ada za maegesho ya magari yao. Kwa hivyo karibuni sana, hauna haja tena ya kupata tabu ukiwa hapa Mlimani City kwa kutumia hii Tigo Pesa.
Mwenzangu kutoka Tigo Pesa nahisi ameelezea kila kitu, lakini kwa kuongezea, hii huduma yetu mpya itawarahisishia wateja wetu ambao wanakuja hapa kutokupoteza muda kuja kwa mweka fedha wetu na kulipa parking. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukapata tiketi yako ile ambayo unaingia nayo Mlimani City na ukascan QR ambayo iko kwenye hiyo ticket na kulipia maegesho ya magari ukiwa eneo lolote la Mlimani City, na ukishalipia utaweza ukaruhusiwa kutoka kwa kutumia hiyo ticket au hata hivyo kwa kutumia license plate ya gari yako kwa kutumia kamera zetu ambazo ziko magetini. Kwa hivyo hii ni huduma nzuri sana, na karibuni sana kuenjoy hii huduma yetu mpya pamoja na huduma zote ambazo zinapatikana hapa Mlimani City. Karibuni sana.